Mkoa wenye baridi. Nilivyompa kwa siku 3 tu akapata negative. Nikakutana na mama mwenye kilo 120, ana hema maskini, hawezi kutembea. Mtu wa pili nikampa mama yule, akaja kwangu akiwa vizuri na nikampima akawa negative. Alilia kwa furaha. Mtu wa tatu ni mwanaume akawa negative. Na hao wote walikuwa ni vitamin, ni group O positive, damu inasambaa nyepesi. Yule akawa anatumia ya baridi, yule binti maskini akawa anatumia ya baridi. Nilivyopima baada ya wiki 2 ikarudia tena positive. Nikamwambia nimejifunza kitu, nilikosea kukwambia kunywa ya baridi, kunywa ya moto. Kila tukipima baada ya wiki 2 tofauti tulipata negative tena kwenye dakika 20. Mimi na rekodi kwa sababu watu ni wengi, na rekodi dakika 5, lakini yeye tulimrekodi dakika 20, negative safi. Na nilipopita kote Kahama, Shinyanga, nilipata kesi moja moja. Ni dada mmoja tu, na kanipigia tena leo kutoka Mpanda, ndiyo iliyosoma positive, lakini yeye alikuwa anakunywa ya baridi. Nikamwambia nitakupa kwa gharama zangu, kwa sababu nilihafilika kukwambia au nilisahau kukwambia uitumie ya moto. Sasa jana nilikuwa na zoezi la watu takribani 19, lakini kati ya hao 19 tulipata wawili tu ambao walikuwa wiki, na nilikuwa nimeshachoka, lakini wote tulipata mstari mmoja, na mmoja ukawa wiki wa kutazama na tochi. Mmoja wapo ni yule rafiki yangu. Nilifarijika sana kuona yule ambaye nilivumbua, yeye ni sababu ya mimi kuvumbua hiyo au kugundua hiyo kwa lugha nyingine. Na tumetumia masaa mawili tu, kaja ofisini kwangu saa 10:30, kaondoka ofisini kwangu saa moja na nusu au saa 1. Kwa hiyo tulitumia dakika kama takriban 80 tukapata kipimo ambacho mimi na yeye tulifurahi, na mimi nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni nini? Wale wote wenye group B positive au positive O positive, ikiwa damu yako ni yani inasambaa yani kwenye kidole, ishara nzuri tu ni hiyo nyepesi, tafadhali sana tuwasiliane tuweze kujua tunalitatuaje tatizo hilo, kwa kuwa jawabu sasa limepatikana na zuri zaidi. Kwa mfano watu 30 ukachelewa watu wawili, tuseme nini juu ya hilo kama hatukufanikiwa? Na nimeweka utaratibu huo, ndio maana kila dakika nawaita watu kuwa kama grupu lako ni O positive, tafadhali, kama nilighafilika kukwambia au nilisahau kukwambia, tumia ya moto kama chai, na ni kikombe kimoja na robo, unakunywa kikombe kimoja, ndio chai hata mimi nakunywa. Inaleta mafanikio ya haraka mno na kwa muda mfupi mno, hasa watu wa grupu O positive. Na hii ndio listi ilikuwa inachelewa kupata majibu, mtu anatumia dozi 2 mpaka 3. Kwa ningependa kutoa wito watu wa namna hiyo tuweze kuwasiliana.